Na sign msanii kwa contract kama ya mwaka mmoja ya kumtoa. Nikimtoa ninatafuta mwingine bila kutaka mambo mengi. Yeah.
Asante. Tukisema umai fanya performance na maybe ukaharibia, kuna mahali umeharibia ukifanya live performance? Kuna mahali?
Kuna kipindi nilikuwa na perform kule mashambani tu. Sisemi niliharibia, lakini
una feel ni kama uliharibu.
Kuna mkienda kuperform kuna wasanii wenye huwaga labda hawajapata hiyo chance lakini wako around. Sasa msanii anakuja na anaambia DJ, "Nataka uhakikishe huyu jamaa asikuwe successful." Anapatia DJ, unajua kule mashambani kile kipindi ukipatia DJ shilingi 500, umemuundia soko kwa sababu hata hapo labda alikuwa analipwa shilingi 500. Sasa analipwa pale na bado wewe umempea. So kipindi na perform, walinizimia. Na wimbo Walinizimia na wimbo ambao nilikuwa naimba ni wimbo ambao sikuwa nimeushika vizuri kwa sababu ilikuwa ni live performance, ni wimbo ambao sikuwa nimeurekodi.
Walikuzimia mic.
Kwa hivyo nilikuwa naimba freestyle.
Hiyo inamaanisha uliharibu.
So kipindi wameikatisha hivi nikawa nafahamu. Naimba vitu za kando nikasema
Sawa. Tukimalizia malizia ndugu yangu, ningependa pia upatie at least wale wasanii wanaamka wenye bado na wapatie pia advice kidogo.
Ndugu yangu, dada yangu, pale uko talented.
Mm.
Aidha unafanya muziki, unaigiza filamu, we ni comedian, ama we ni vlogger au content creator yoyote, tia bidii na kitu ambacho unafaa ujue ni eti wewe ndo unawiri, so lazima mtu yeyote akusaidie.
Mhm.
Na usiangalie ma celebrity, angalia wasanii wenye wako ligi yako, saidiana na wao kimawazo, alafu usipende shortcut. Mtu asikuja akwambie eti naona ndugu yangu wewe uko na pesa, nataka ulete hizi hela, ni hii channel yako nataka kukumonetizia within a week. Utalilia kwa choo. Utalilia kwa choo. Wewe jipatie muda wako, fanya kazi yako ya ukweli, kiuhalisi, consistently. Iwe unaimba, iwe unaigiza, bora. Alafu kipindi unafanya kazi yako, maneno mengi tegemea maneno ambayo yatakuvunja moyo. Ni wachache utawakuta wanakuambia babu unafanya vizuri, ila wengi watakwambia. Mi nishaenda studio na producer akanambia, haiwezi, enda tu ulime. Kwa hiyo yes, producer aliniambia baba, hii haiwezi. Akasema hebu jaribu tena, nikajaribu, akaniambia hapana, enda ulime. Kwa sababu gani? Walikuwa wamelipwa na watu wenye waliokuwa wanahisi na wakompete.
Anyway, asante sana kwa muda wako. Tunakaribia tena siku ingine, at least tutakuja tupige mbili tatu hivi. Na tia bidii kwenye muziki zako.
Nashukuru ndugu yangu, mi natia bidii, najituma sana, Mungu atasaidia. Unajua mi kando na kufanya kazi siku zote huwaga namtanguliza Mungu. Nikifanya kitu chochote namwambia Mwenyezi Mungu, hapa hichi nilichokifanya nimekifanya kwa sababu umenipatia nguvu, umenipatia uhai, na ninakuomba isiwe nimefanya vitu ambazo hazitasaidia watu wengine ama nitafanya vitu ambazo zitakwama hapa tu kwa sababu naamini tutafika mbali ya, na kwa support yenu mafans wangu ambao nawapenda na mnanipenda. Unajua kipindi una post ndugu yangu, kwa kumalizia labda, usiwe unatarajia eti hata mamaka anaweza kosa ku view kitu yako, anaweza kosa kucomment, lakini hawezi kosa watu 10 ambao hao tu ni loyal fans.
Mm.
Ukiupload lazima wajue mkuu amesema nini. Hao ndo watu waga mimi nawapenda sana. Ndo ukiona wimbo wangu, hata mimi nikipost wimbo ndani ya mwezi mmoja ukuwa eti umepata 500 views, wanga sishtuki, kwa sababu hao ndo watu halisi ninaowahitaji.
Ndo
Yeah. Thank you.
Asante, asante sana. Na fans, naomba mfike pale kwa channel yake kaweze kusaidia, msaidie kidogo, mpige piga nini, piga subscribers, piga like, share. Yeah. Hiyo ndio kusapotiana, hiyo ndio kusapotiana.
Tuwe
Asante sana.
Thank you.